Sawa sawa. So tarejelea tena, wokovu inakuja kwa njia gani? Kwa kusikia. So usiwe na mawazo mengine ya mbali sana ukifikiria kwamba wokovu itakuja na njia nyingine mpaka ije utaratibu utaratibu uje, haiji hivyo. So kile ambacho unasikia ndio wokovu inafanya nini? Iko hapo ndani hicho unasikia. Unaona? Wokovu haiko mbali. Uelewa David? Wokovu iko ndani ya kila ambacho utasikia. Tarejelea tena kwa uwezo wa Mungu. Wokovu sawa, uko ndani ya kila ambacho wasikia. So katika kila ambacho wakisikia, hapo ndani ndio kuna wokovu. Wokovu umefungwa katika neno. So unaposikia neno sahihi, unaposikia neno kuwa makini, kwa sababu ndani ya hilo neno ambalo unasikia ndio kuna nini? Ndio kuna wokovu. Ukiangalia kitabu cha Warumi, Warumi 10 mstari wake ni wa 17. Nitasoma, unaweza angalia tu kwa umakini. Warumi 10 mstari wake ni wa 17. Basi imani chanzo chake ni kusikia. Basi imani chanzo chake ni kusikia. Ili upate wokovu lazima upewe imani, sawa? So ili upate wokovu lazima upate imani, na imani ndo inaleta wokovu. Imani ndo inaleta wokovu. Imani ndo inaleta wokovu. Na ili upate imani lazima usikie. So utakaposikia neno leo, ulipokuwa ukiendelea kusikia neno, utakapokuwa ukisikia neno, unaposikia neno ndo unapata imani, na hii imani ndo inakupatia wokovu. Wokovu huja kwa kusikia. Ni sawa na kusema pia kusema imani huja kwa kusikia. Ni sawa pia na kusema wokovu huja kwa kusikia, kwa sababu imani utakapoipokea, utakaposikia Mungu amekufanya nini kwa ajili ya dhambi zako, kwa ajili ya makosa yako, na kwa ajili yale umesikia ukikiri na ukageuka kutoka kwa hayo, basi Mungu anataka sasa usikie kuhusiana na ile kazi ambayo ameshughulikia dhambi zako. So utakapokuwa ukisikia jinsi Mungu alikuwa anashughulikia dhambi katika Agano la Kale na Mungu anashughulikia vipi dhambi zako, Mungu anakuambia katika hiyo kusikia unafaa sasa uamini ili upate wokovu. Wokovu uko katika kusikia. Imani iko katika kusikia. Mpaka usikie. Usikie kwamba ni nini Mungu alikufanyia. Usikie habari njema. Habari njema ni kwa sababu mara kwanza wewe ni muovu, unastahili kwenda jehanamu, haustahili, wastahili ziwa la moto. Hiyo ni habari mbaya. Baada ya kupata huzuni ya kiungu, baada ya kutoba dhambi zako, baada ya kugeuka kutoka kwa hizo dhambi, Mungu anakuambia David, sasa lazima uendelee kusikia, na katika kusikia utapata imani, na katika hilo imani ndio itakupatia wokovu kwa kila ambacho umekisikia, jinsi Mungu ameshughulikia vipi dhambi zako na maovu yako. So utaikuwa huru, utapata msamaha wa dhambi kwa kusikia. Kwa kusikia tu. Ndio maana Warumi 10 mstari wa 17 Mungu anakuambia, ananiambia basi imani chanzo chake ni kusikia. Ukitaka upate imani lazima usikie. Basi imani chanzo chake ni kusikia. Na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani huja kwa kusikia. Wataka imani, wataka imani. Mungu anakuambia basi sikia. Na kila ambacho utakisikia ndio inafaa kikupe imani na ndio kitakupatia wokovu. So wokovu uko katika kusikia. Imani iko katika kusikia. So venye unasikia sahihi, kila ambacho unakisikia kinasomwa ni neno la Mungu. Na ndani ya hili neno la Mungu ndio kuna wokovu.
Ndani ya hili neno David ndo kuna wokovu. Ndani ya kila ambacho unakisikia ndo kuna imani na ndo kuna wokovu. So usitafute wokovu katika mawazo, usitafute wokovu katika hisia ama katika hali yoyote ile katika mawazo. Tafuta wokovu katika tu njia moja, kwamba Mungu anasema imani huja kwa kusikia na imani ndio huleta wokovu. So utapata wokovu kwa kila ambacho unakisikia, kwa habari njema. Na wokovu uko katika habari njema. Tarejelea tena Warumi 10 mstari wa 17. Unaweza kusoma Biblia yako.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Ya, imani chanzo chake ni kusikia. Imani chanzo chake ni kusikia. David ataokolewa akiwa anasikia. David ataokolewa akiwa anasikia. So usisukume wokovu ni kitu mbali, si process iko mbali kabisa ambayo huwezi fikia. Mungu analeta very short na very clear. Kila ambacho unakisikia ndani yake ndio kuna imani na ndani yake ndio kuna wokovu. Kila ambacho unakisikia ndio kitakupatia imani ya kwamba dhambi zako zimesamehewa, kwamba uovu wako umesulubiwa pale msalabani ndani ya Yesu Kristo, kwamba dhambi zako zilihukumiwa katika mwili wa Yesu Kristo na Mungu. Baada ya kutambua dhambi zako ya Adamu, baada ya kutambua dhambi ambazo umevunja kwa amri ya Mungu, ukahuzunikia hizo dhambi, ukazichukia. Sasa inaenda next. Baada ya toba ni imani. Na imani huja kwa kusikia, na wokovu huja kwa kusikia. So wokovu uko karibu sana, uko katika masikio yako David. Kila ambacho Mungu atakuonyesha katika samoni hii, Mungu anataka uamini. Na Mungu atakupatia pumziko na atakupatia wokovu kupitia kile ambacho unakisikia sahihi. Imani huja kusikia. Imani chanzo chake ni kusikia. Imani chanzo chake ni kusikia. Imani chanzo chake ni kusikia. Yaani utapata imani utakaposikia kwamba dhambi zako zimesamehewa. Na hiyo ndio itakuwa msamaha wa dhambi. Utapata kukubaliana na neno kwamba nimeamini sasa. Na hiyo ndio imani, na hiyo ndio wokovu. Na hiyo ndio kuwekwa huru dhidi ya hizo dhambi ambazo umezikiri na umegeuka kutoka kwa hizo dhambi. So sasa usiangalie uovu wote, usikushikilie. Zile ambazo Mungu amekusaidia kwa neema yake umegeuka, Mungu anataka uweke imani sasa kwa yale amekufanyia kupitia damu ya Yesu Kristo. Ukiangalia imani ni nini? Imani chanzo chake ni kusikia. Ya, utapata wokovu kwa kusikia. Basi imani ni nini? Kusoma Ibrania 11 mstari wa kwanza utasoma. Basi imani ni kuwa na uhakika. Uelewa David? Basi imani ni kuwa na uhakika. Imani ni kuwa na uhakika. Sawa? Imani ni kuwa na uhakika kwamba yeah. Imani ni kuwa na uhakika kwamba kila ambacho utakuwa unasikia, kila ambacho utasikia, tafadhali Mungu anakuambia imani ni kuwa na uhakika. Imani huja kwa kusikia. Lazima usikie. Usikie Yesu alifanya nini dhambi zako zote. Na ukubaliane kwamba Yesu alinifanyia hivyo. Na basi iwe hivyo, na ndio wokovu David. Imani huja kwa kusikia. Imani ni nini? Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo na udhahiri wa mambo yasiyoonekana. Basi imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo. Imani ni kuwa na uhakika ya mambo ambayo hauyaoni lakini unayatarajia. Sasa hivi unatarajia Mungu akuokoe. Imani ni kuwa na uhakika kwamba Mungu atakuokoa. Licha kuwa hauoni damu ya Yesu Kristo, licha kuwa hauoni msalaba Yesu Kristo, licha kuwa hauoni dhambi zako ziking'olewa zikiwekwa kwa Yesu Kristo, lakini imani ni kuwa na uhakika kwamba dhambi zako zimetolewa kwako zikiwekwa kwa Yesu Kristo.
Imani huja kwa kusikia, wokovu uko ndani ya kusikia. Na Mungu anakuambia katika Waebrania, imani ni nini? Imani basi ni kuwa na uhakika ya mambo ambayo unayatarajia, unatarajia wokovu. Basi Mungu anakuambia wokovu utakuja kwa kusikia, na ukisikia unafaa uwe na uhakika. Uwe na uhakika 100% kwamba haya ambayo Biblia inanieleza, yanakueleza yalifanyika na yafanyike imani kwako. Imani huja kwa kusikia. Imani chanzo chake ni kusikia, na imani ni kuwa na uhakika. Basi kuwa na uhakika kwa kile ambacho unakisikia ndio upate msamaha wa dhambi ambao ni wokovu. Ya wokovu uko kwa hiki ambacho unakisikia. Hili neno ambalo alisikia ndani yake ndio kuna wokovu. Imani tu ni kusikia na kuwa na uhakika ili basi ifanyike wokovu katika moyo wako David na wengine. Basi imani ni kuwa na hakika. Kuwa na hakika. Huja kwa kusikia, wokovu huja kwa kusikia kupitia imani, wokovu huja kwa kusikia. Basi huku kusikia ni uwe na uhakika na kila ambacho unakisikia, itakuwa imani na inakuwa wokovu. Huwezi okolewa bila imani, na huwezi okolewa bila kusikia, na wokovu iko ndani ya kusikia, na unafaa uwe na uhakika kwa kila ambacho utakisikia. David, hiyo ndio wokovu. Yaani kusikia hivi, kusikia kile ambacho Mungu alikufanyia na Mungu akufunulie. Mungu akufunulie. Waweza soma Biblia yako.
Basi imani kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Rejelea tena.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Rejelea tena.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Ni kuwa na uhakika. David, ni kuwa na uhakika. So penye Mungu atakuonyesha kwa neno jinsi ameshughulia dhambi zako, Mungu anataka David uwe na hakika. Uwe na hakika. Ukishakuwa na hakika, basi hiyo ndio imani na hiyo ndio wokovu David. Yeah. Imani ni kuwa na hakika ya kile ambacho unakisikia. Na utakapokuwa na hakika, basi itakuwa wokovu. Kwa sababu wokovu ni kupitia imani. Na umesikia neno, umepata huzuni ya kiungu, umepata toba, umegeuka kutoka kwa maovu, umetambua maovu yako, basi sasa ni imani. Ni imani imebaki. Na imani ni kuwa na uhakika na ile damu ambayo Yesu alimwaga kwa ajili ya dhambi zako ziondolewe. So ni kuwa na uhakika. Hiyo ndio imani na hiyo ndio wokovu. Wokovu inapitia kwa imani. Wokovu inapitia kwa imani. Na imani lazima usikie na lazima uwe na uhakika. So utakaposikia, utakapokuwa na uhakika, huo ndio wokovu sasa unaingia kwa moyo wako. Tarejelea kwa uwezo wa Mungu.
Basi imani ni kuwa na hakika.
Basi imani ni kuwa na hakika. So kile ambacho itakuwa unasikia, Mungu anakuambia kuwa nacho na uhakika, na wokovu utapita katika moyo. Ukisikia Mungu alichukua dhambi zako akaziweka kwa Yesu, kuwa na hakika na hilo, na dhambi zako zitachukuliwa. Tutakaposoma kwamba dhambi zako Mungu amezipiga kwa mwili wa Yesu Kristo zote kabisa, Mungu anataka uwe na uhakika kwamba dhambi zako zimepigwa kwa mwili wa Yesu Kristo na Mungu, na zitapigwa na itakuwa huru, utakuwa huru dhidi ya hizo dhambi. Imani ni kuwa na uhakika, na imani huja kwa kusikia, na ndani ya kusikia ndio kuna wokovu. Naweza isoma yote.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Ya ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Hautaona Yesu, hautaona damu yake. David, hautamwona Yesu akichukua dhambi zako. Hautamwona Mungu akichukua dhambi zako akiziweka kwa Yesu. Lakini neno litakapokuambia kwamba Mungu amechukua dhambi zako akaziweka kwa Yesu, ni mambo ambayo hayaonekani, lakini unafaa uwe na uhakika nayo. Uwe na uhakika nayo ndani ya moyo wako, uwe na uhakika. Utakaposoma hapa, Mungu hawezi kudanganya. Mungu anakuambia utakapoamini kila ambacho unakisikia ndio utapata imani ya kuokoka na utaokoka. Ya wokovu unapatikana hivyo, David. Mambo ambayo hayaonekani yanasomwa na unafaa uamini kile ambacho kinasomwa. Inafaa uamini kile ambacho kinasomwa, na wengine ambao pia wanasikia. Inafaa uamini. Mtaokoka vipi? Mtaokoka wakati unasikia neno. Hautamwona Yesu Kristo, lakini utamsoma Yesu Kristo. Hautamwona Mungu, lakini utaona kazi ambayo Mungu amekufanyia. Na unafaa uamini 100%. Ukitoka hapa umeamini na moyo wako umefunguliwa. Wokovu ni kuamini kile ambacho Mungu amekufanyia kupitia maandiko. Wokovu ni kuamini kile ambacho unasikia kupitia kile ambacho Mungu amefanya kupitia damu ya Yesu Kristo. Hiyo ndio imani, David. Hautaona. Hautaona. Ni kile ambacho unakisikia ukiamini. Mungu akupatie ufunuo, Mungu akupatie imani ya kuamini na kusonga mbele, na kusonga mbele, David. Zarejelea tena Waebrania 11 mstari wa kwanza.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Basi imani ni kuwa na hakika. Basi imani ni kuwa na hakika. Basi imani ni kuwa na hakika ya yale unasikia, ya yale unayatarajia. Watarajia uokoke. Unaambiwa basi kuwa na hakika na kile ambacho utasikia, na hiyo ndio itakuwa wokovu, David. Hiyo ndio wokovu, David. Imalizie.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Ni kuwa na uhakika na mambo ambayo yanayotarajiwa. Hauyaoni, lakini unafaa uamini kwa sababu ni kitu ambacho hakionekani lakini kinatarajiwa. Watarajia wokovu ndani ya moyo wako kwa neema ya Mungu. Basi Mungu anakuambia kile ambacho utasikia uamini. Kile ambacho utasikia, Mungu amefanya nini na dhambi zako? Amefanya nini na makosa yako? Amefanya nini na maovu yako? So utakaposikia penye Mungu amefanya, unafaa uamini. Leo ndio inakuwa imani na hiyo ndio inakuwa wokovu. So kile ambacho Mungu amefanya, Yohana 3 mstari wa 16.
Mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu ni David. Mali dhambi ya Adam iliingia, mali umefanya dhambi, mali umefanya uchafu, mali umeasi, dhambi zote, dhambi ile umeitenda na maovu yote, samani, dhambi ile umerithi kutoka kwa Adam, hiyo ya kwanza, na ule uchafu wote ambao umefanya, ule uchafu wote umewahi kufanya kwa maisha yako, Mungu aliona moyo wako. Ndio nasema Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu alipenda moyo wako. So unafaa uamini kwamba Mungu anakupenda na Mungu alikupenda. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, ulimwengu ni David. Kwa maana jinsi Mungu alimpenda David. Inafaa uone hivyo, inafaa isomwe hivyo. Mungu alimpenda David. Mungu alimpenda David personal. Mungu alikupenda personal. Mungu alikupenda. Imani huja kwa kusikia. Mungu anataka uamini. Imani ni bayana ya mambo ambayo hayaonekani, lakini ni mambo ambayo unafaa uwe na uhakika. So inafaa uwe na uhakika kwamba 100% kwamba Mungu alikupenda. Inafaa uwe na uhakika Mungu alikupenda. Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu ni moyo wako. Ulimwengu ni David. Ulimwengu ni mtu yote ambaye anasikiza. Ulimwengu ni mimi. So niko na hakika kwamba Mungu alinipenda mimi.
So unafaa uwe na uhakika kweli Mungu alikupenda wewe, alipenda moyo wako. Unafaa uwe na uhakika na hilo David. Imani ni kuwa na uhakika. Ni bayana ya mambo ambayo hayaonekani lakini yanatarajiwa. So unafaa uwe na uhakika kwamba Mungu alikupenda. Inafaa uwe na uhakika kwamba Mungu alimtoa mwanawe ambaye ni nani? Yesu Kristo. Kwa maana jinsi hii
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee.
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Kwa nini Mungu anamtoa mwanawe wa pekee? Ni kwa sababu amekupenda David. Imani ni kuwa na uhakika, ni bayana ya mambo yanayotarajiwa na hayaonekani. So kuwa na uhakika kwamba Mungu alimtoa nani? Mwanawe wa kipekee. Mwanawe ni nani? Yesu Kristo. Inafaa uamini kwamba, inafaa uwe na uhakika kwamba Mungu alimtoa mwanaye ambaye mwanawe ni Yesu Kristo. Yesu alitolewa David. Mungu alimtoa Yesu kwa sababu anampenda David. So David anafaa uwe na uhakika kwamba Mungu alimpenda akamtolea Yesu Kristo. Unafaa uwe na uhakika. Imani ni kuwa na uhakika. Ni baada ya mambo yanayotarajiwa na hayaonekani. Hujamwona Mungu akimtoa Yesu Kristo. Hujaona mahali Mungu akikupenda. Lakini kwa ajili ya maandiko anasema Mungu alikupenda, inafaa uamini Mungu amekupenda. Ni kwa sababu maandiko anasema kwa sababu Mungu anakupenda wewe akamtoa Yesu Kristo. Yesu alitolewa na Mungu David. Imani ni kuwa na uhakika Mungu alimtoa Yesu Kristo. Imani ni kuwa na uhakika. Mungu David alimtoa Yesu. Yesu alitolewa na Mungu kwa sababu Mungu anampenda David. Waelewa? Ya, imani sasa ni kuwa na uhakika na kile ambacho unasikia. Imani huja kwa kusikia na wokovu hupitia imani. So kile ambacho unakisikia ndani yake ndo kuna wokovu wa dhambi zako kuondolewa. So wewe unaonaje? Unaelewaje? Una uhakika kwamba kweli Mungu alikupenda? No?
Na hakika Mungu alimpenda.
Yeah. Na baada ya Mungu kukupenda, ni nini Mungu alitoa?
Mwanawe kipekee.
Mwanawe wa kipekee Yesu Kristo. Na kwa nini Mungu anamtoa Yesu Kristo? Angalia mama,
Mbegu usipotee.
Ili usipotee. Ili usipotee. So Mungu anamtoa Yesu Kristo ili David asipotee. Imani ni kuwa na uhakika kwamba Mungu alimtoa Yesu Kristo na huna sababu ya kupotea. Hauna sababu ya kupotea kwa sababu Yesu alitolewa. Yeah. Mungu aliupenda ulimwengu. Yaani Mungu alimpenda David, Mungu alimpenda mwanadamu hata akamtoa mwanawe wa kipekee. Akamtoa. Kwa nini Mungu anamtoa mwanawe wa kipekee? Angalia Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi 4 mstari wa 27. Ni kwa nini Mungu anamtoa mwanawe wa kipekee? Alafu tutarudi kwa Yohana 3. Mambo ya Walawi 4 mstari wa 17 unaweza kusoma.
Mambo ya Walawi 4:17. Kisha kuhani atatia kidole chake katika hiyo damu.
Waweza anza 20, ni 27 kweli. Mambo ya Walawi 4 27. Ni 27, acha nifike. Ya, unaweza anza 27 ni sawa. Umeanza 28. Umeanza mbali sana. Mambo ya Walawi 4:27, anza kusoma 27.
27.
Na mtu awaye yote katika watu wa nchi akifanya dhambi pasipo kukusudia, kwa kufanya neno lolote katika haya ambayo Bwana alizuilia yasifanywe, naye akapata hatia, akajulishwa hiyo dhambi yake aliyoifanya, ndipo atakapoleta mbuzi jike mkamilifu awe matoleo yake kwa ajili ya dhambi yake aliyoifanya.
Sawa. Rejelea tena na sauti.
Na mtu awaye yote katika watu wa nchi akifanya dhambi pasipo kukusudia,
Na mtu awaye yoyote wa nchi akifanya dhambi, tunaangalia nini? Tunaangalia kwa nini Mungu anamtoa Yesu Kristo. Mungu anakupenda alafu anamtoa Yesu Kristo. Kwa nini Mungu anamtoa Yesu Kristo? Ndio tunasoma mambo ya Walawi. Sawa sawa, 4 mstari wa 27. Waweza rejelea tena tafadhali?
na mtu awaye yote
Na mtu awaye yoyote
katika watu wa nchi akifanya dhambi pasipo kukusudia,
katika watu wa nchi akifanya dhambi pasipo kukusudia,
kwa kufanya neno lolote katika hayo ambayo Bwana alizuilia yasifanywe,
kwa kufanya lolote lile ambalo Bwana amezuia yasifanywe,
naye akapata hatia,
naye atapata hatia, atakuwa na hatia ya kuvunja amri ya Mungu. Endelea, mstari wa 28.
akijulishwa
Akijulishwa
hiyo dhambi yake aliyoifanya,
hiyo dhambi yake aliyofanya. Rejelea tena.
akijulishwa hiyo dhambi yake aliyoifanya,
Akijulishwa hiyo dhambi yake aliyoifanya. Mungu amekujulisha dhambi ambazo umezifanya kupitia neno lake, kupitia amri zake. Ukishajulishwa ile dhambi ambayo umefanya, umejulishwa dhambi umefanya. Next.
ndipo atakapoleta mbuzi mke mkamilifu
Ndipo atakapoleta mbuzi jike mkamilifu
awe matoleo yake kwa ajili ya dhambi yake aliyoifanya.
awe matoleo yake kwa ajili ya dhambi ameifanya. Yaani hiyo itakuwa kama sadaka ya dhambi. Hiyo inakuwa sadaka, si kama inakuwa sadaka ya dhambi. Nitasoma hii Biblia ya neno. Asante. Kama mtu katika jumuiya ametenda dhambi pasipo kukusudia na kufanya lile lililokatazwa katika amri yeyote ya Bwana, yeye ana hatia. So umevunja amri za Mungu, umeenda kinyume na neno la Mungu, umezaliwa katika dhambi. Mungu anasema uko na hatia. Atakapofahamishwa dhambi yake aliyoitenda, ni lazima alete mbuzi jike. Ni lazima David alete mbuzi jike. Ni lazima mwanadamu alete mbuzi jike asiye na dosari kama sadaka yake kwa ajili ya dhambi aliyotenda. Waweza fungua Yohana 3 mstari wa 16. Waangalia kwamba ni Mungu alikupenda, Mungu alipenda ulimwengu, Mungu alipenda moyo wako. Mungu aliupenda moyo wako hata akamtoa mwanae ambaye ni Yesu Kristo. Mungu amependa moyo wako, na Mungu anakuambia uwe na uhakika kwamba, sababu imani ni kuwa na uhakika kwamba Mungu alikupenda, kwa sababu uko na dhambi, kwa sababu wewe ni mtumwa wa dhambi, kwa sababu sisi tumezaliwa katika dhambi, kwa sababu asili yako ni ya dhambi. Mungu amekupenda alafu akamtoa mwanawe. Kwa nini anamtoa mwanawe? Katika Mambo ya Walawi 4:27, 28, mtu alipokuwa amekosa, mtu alipokuwa ametenda dhambi kinyume na amri za Mungu, amevunja amri za Mungu, alikuwa na hatia. Akiwa na hatia, alikuwa anaenda kuchukua mbuzi jike, ili huyu mbuzi jike achukue mbuzi jike alafu atoe mbuzi jike kama sadaka ya dhambi yake. Umeelewa? So anatoa mbuzi jike kama sadaka ya ile dhambi amefanya nini? Ameitenda. Waelewa sasa? So Yohana 3 mstari wa 16 Mungu anakuambia ukuwe na imani kwanza, na imani ni kuwa na uhakika, ni mambo ambayo unayatarajia, hauyaoni, lakini unakuwa na hakika 100%. So uwe na uhakika kwamba Mungu alikupenda. Uwe na uhakika kwamba Mungu alipokupenda alitoa mwanawe wa kipekee. Mwanawe wa kipekee si mbuzi jike, ni mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo. Ni sawa na kusema Mungu anakutolea sadaka ya dhambi. Mungu anakutolea. Zamani ilikuwa ukitenda dhambi wewe ndio utatoa. Waelewa? So Mungu anasema nakupenda David. Mungu anasema nakupenda, na inafaa uwe na uhakika, unafaa uwe na uhakika na kile ambacho unakisikia ndio uokolewe kutoka kwa hizo dhambi. Na uhakika unakuja kwa kusikia. Imani ya kuokolewa, imani ya kuokoka inakuja kwa kusikia. Na unasikia nini? Mungu alikupenda akamtoa Yesu Kristo kama sadaka ya dhambi yako. So Mungu akimtoa Yesu anakutolea sadaka ya dhambi. Umeelewa? Kama vile kwa Agano la Kale mtu alikuwa akienda kinyume na neno la Mungu, alikuwa anaenda kutoa sadaka ya dhambi, mbuzi jike. Na akitoa mbuzi jike alikuwa na uhakika kwamba dhambi yake imesamewa na anasamehewa dhambi yake. So Mungu kwa Agano Jipya anasema David, imani chanzo chake ni kusikia. David, wokovu huja kwa kusikia. David, wokovu wako wa msamaha wa dhambi uko katika kusikia. Halafu Mungu anakuambia kuwa na uhakika kwa kile ambacho utakisikia. Hautakiona, anakuahidi kwamba hautakiona, lakini anakuahidi kwamba utasomewa, utasoma na utakisikia. Na kwa sababu utakisikia bila kuona, amini. Ya Mungu anakupenda. Alitoa sadaka ya dhambi ambaye ni Yesu Kristo. Mungu alimtoa Yesu hivi. Yesu alitolewa na Mungu kama sadaka ya dhambi. Mungu alikuwa anatimiza mambo ya Walawi 4 mstari wa 27, 28. Mungu anatimiza. Yohana 3 mstari wa 16 ni ile kazi ambayo mwanadamu alikuwa anafanya katika mambo ya Walawi 4 mstari wa 27 na 28. Ni umekosa, uko na dhambi, waenda kwa zizi, wachukua mbuzi jike, waenda nao kwa kuhani, waeka mikono yako, waungama dhambi zako, wageuka kutoka kwa dhambi zako, dhambi zako zinawekwa kwa huyo mbuzi jike, wamchinja mbuzi jike, damu inaosha dhambi zako. Mauti ya huyu mbuzi jike analipa deni lako la dhambi kwa ukamilifu. Unatokapo ukiwa na imani kwamba dhambi zako zimesamehewa. Kwa Agano Jipya, kwa Agano Jipya Mungu anasema nimempenda David. Amependa moyo wa David. Alafu anasema vile vile mtu alikuwa anatoa mbuzi jike, Mungu anatoa mwana-kondoo ambaye ni Yesu Kristo, mwana-kondoo mume ambaye ni Yesu Kristo. Kwa nini Yesu anatolewa awe sadaka ya dhambi zako? Na unafaa uamini. Uelewa David? Mungu anamtoa Yesu. Yesu ni sadaka ya dhambi zako. Huyu mbuzi jike anatolewa, alafu Mungu anatoa Yesu. Yesu anakuwa mwanakondoo mume, mwanakondoo mume. Mahali sasa dhambi za David Mungu atazichukua aziweke kwa Yesu Kristo zote kabisa. Mungu azihukumu kwa Yesu Kristo. Yesu amwage damu, dhambi zako zioshwe. Na Mungu anakuambia imani chanzo chake ni kusikia. Hautaona lakini utasikia, na utakaposikia kuwa na uhakika na kile ambacho umesikia, na hapo ndio utaokolewa, dhambi zako zitaondolewa. Waelewa? Hivyo ndio Mungu anasema. Rejelea Yohana 3 yote mstari wa 16.
Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Yes. Rejelea tena tafadhali.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu ni nani? Ni wewe David. Mungu alikupenda David.
Ulimwengu ni wewe. Mungu alipenda moyo wako. Mungu alipenda nafsi yako. Mungu alipenda, alikupenda hata
Hata akamtoa mwanawe pekee.
mpaka hapo. Mungu akafanya nini? Mungu akafanya nini?
Akamtoa mwanawe pekee,
Yes. Nitasoma Mambo ya Walawi 4 mstari wa 28. Atakapofahamishwa dhambi yake aliyotenda, ni lazima alete mbuzi jike. Ni lazima alete, ni lazima utoe mbuzi jike katika Agano la Kale. Lakini hapo unaambiwa Mungu, kwa sababu David yuko na dhambi zote chafu. Sisi sote tuko na dhambi chafu kabisa. Lakini nasema Mungu alitupenda. Mungu akatoa sadaka ya dhambi. So waona kwa nini Mungu anamtoa Yesu Kristo? Ni kwa nini Mungu anamtoa Yesu Kristo?
ili kila mtu amwaminie asipotee,
Yeah. Ili kila mtu amwaminie asipotee. Je, unaamini Yesu Kristo anachukua nafasi gani katika huyu mbuzi? Katika maisha yako?
ili
Ili
akuokoe.
akuokoe. Ili akuokoe. Usiweke katika mawazo, iweke tu katika moyo. Jiachilie tu katika neno. Jiachilie tu katika neno. Jiachilie tu katika neno. Mungu atakuzungumzia kupitia hili andiko. Ya, using'ang'ane, jiachilie tu katika kile ambacho unakisikia, mwambie Mungu akupatie ufunuo uweze kuamini. Uweze kuamini. Ya, na Mungu akupatie, Mungu akufungue macho. Ili kila mtu.
Amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ya, kuna sharti. Licha ya kuwa Mungu anamtoa Yesu, Mungu anasema David, ni lazima umwamini nani? Yesu Kristo. Ni lazima uamini. So si Yesu ametolewa tu, ni saa. Mungu amemtoa Yesu, lakini anasema ni lazima umwamini. So kuna condition, kuna sharti, lazima umwamini. Na kuamini, lazima uamini kitu ambacho Yesu ametoa kutoka kwa moyo wako. Lazima uamini kitu ambacho Mungu ametoa kwako akakiweka kwa Yesu Kristo, lazima uamini. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, Mungu alimpenda David hata akamtoa mwanao wa kipekee. Mwanao wa kipekee ni Yesu Kristo, sadaka ya dhambi, ili David atakapoamini, ili yeyote atakayemwamini. Kuamini ni kukubaliana kwamba kweli zimetolewa kwako zikabebwa na Yesu Kristo. Hiyo ndio kumwamini Yesu Kristo. Ili utakapoamini hivyo kwa kile ambacho unasikia, hautapotea bali utapata uzima wa milele. Tutarejelea mara ya mwisho.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu,
hata akamtoa mwanawe pekee,
Mungu hata akamtoa, Mungu akamtoa mwanao wa kipekee Yesu,
ili kila mtu amwaminie asipotee,
ili kila mtu amwaminie Yesu. Ili David akimwamini Yesu, David hatapotea,
bali awe na uzima wa milele.
bali David awe na uzima, bali uwe na uzima wa milele. Kwa kumwamini Yesu Kristo uwe na uzima wa milele. Uzima wa milele ni nini? Yohana 17 mstari wa 3. Tutasonga mbele. Ili kila mtu anamwamini Yesu Kristo awe na uzima wa milele. Uzima wa milele ni nini?
Na uzima wa milele ndio huu,
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue David, wakujue.
wakujue
Kuna watu wawili Mungu anasema utapata uzima wa milele utakapomjua Mungu na wakujue wewe.
wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Yes. Mungu anasema uzima wa milele ni huu David. Uzima wa milele ni Yohana 17 mstari wa 3. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe uliye Mungu wa pekee. Kumjua Mungu wa pekee alikufanyia nini, na kukubaliana kwamba Mungu wa kipekee alikufanyia wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe uliye Mungu wa pekee.
Wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Uzima wa milele, David, ni kumjua Mungu kile ambacho alikufanyia kwa kuhamisha dhambi zako, na kumjua Yesu Kristo kile ambacho pia alikufanyia. Unapoamini dhambi zinaondolewa, Mungu anapatia Roho Mtakatifu na unakuwa na uzima wa milele ndani yako. Uzima wa milele ni nini? Ni kumjua Mungu wa kweli na Yesu Kristo, Mungu aliyemtuma. Huo ndio uzima wa milele. Ni kujua Mungu alikufanyia nini, Mungu alikutolea nini. Mungu alikutolea sadaka yako ya dhambi, dhambi zako, uovu wako, uasi wako, zote hizo Mungu aliziona, akajua zitakupeleka kwa ziwa la moto, akajua zitakupeleka jehanamu. Mungu akasema, sitaki ufe David uingie jehanamu, alafu akuchukue kuweke kwa ziwa la moto. Mungu akasema nimempenda David. Mungu akasema uzima wa milele ni huu, David ajue kila ambacho Mungu amemfanyia na Yesu Kristo Mungu aliyemtuma. Mungu akasema amekupenda, akamtoa Yesu Kristo akakutolea sadaka ya dhambi. Hakukutolea mbuzi jike, hakukutolea mbuzi, alikutolea kondoo ambaye ni Yesu Kristo. Alikutolea mwanao wa kipekee kama sadaka ya dhambi. Yaani dhambi zako zote zichukuliwe na Mungu, ziwekwe kwa Yesu Kristo, zihukumiwe, Yesu amwage damu, dhambi zako zote zioshwe. Uamini kile ambacho Mungu amekufanyia na Yesu Kristo amekufanyia, na huo ndio uzima wa milele, na huo ndio wokovu. Hivyo ndio Mungu anasema, David. Yeah. Rejelea tena, uzima wa milele ni nini?
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu. Ele?
Mungu wa pekee wa kweli
Mungu wa pekee wa kweli
na Yesu Kristo uliyemtuma.
na Yesu Kristo uliyemtuma. Nitasoma Yohana 3 mstari wa 16, alafu utasoma hiyo tena. Mungu anataka uelewe huu uzima wa milele utaupata vipi, utaupataje? Kuna lazima umwamini Mungu na lazima umwamini Yesu Kristo, kile ambacho wamekufanyia. Yohana 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe, hata akamtoa mwanawe, hata akamtoa mwanawe wa kipekee, ili kila amwaminie awe na uzima wa milele. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee, ili David na kila atakayemwamini huyu mwana wa kipekee atakuwa na uzima wa milele. Mungu alikupenda hata akamtoa mwanawe wa kipekee, ili umwamini mwanawe wa kipekee uwe na uzima wa milele. Uzima wa milele ni nini? Mstari wa 17:3 Yohana 3, samahani, Yohana 17:3.
Na uzima wa milele ndio huu,
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu. Mungu alikufanyia nini? Mungu alikufanyia nini? Uzima wa milele ni kujua sasa Mungu alikufanyia nini na kuamini. Uzima wa milele ni kujua Mungu alikufanyia nini na kuamini. Na uzima wa milele ni kujua Yesu alikufanyia nini na kuamini. So Mungu alikufanyia nini? Angalia kitabu cha Isaia. Mungu alinifanyia mimi nini? Mungu alitufanyia nini sisi? Isaia 53 mstari wa 6, na huu ndio uzima wa milele.
Isaia 53 mstari wa 6 nasema, sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote.
Na rejelea tena hatua na hatua, ikiingia kwa moyo wako na ukiamini, imani huja kwa kuamini.
Sisi sote kama kondoo tumepotea,
Sisi sote kama kondoo tumepotea. David umepotea, mimi nimepotea, ulimwengu mzima umepotea.
kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe,
Kila mmoja wetu, kila mmoja wetu.
David, ukiwa hapo, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe. So umegeukia njia yako mwenyewe, umegeukia njia yako kabisa, ile njia ambayo unaitaka. Lakini Mungu anaona hiyo, lakini kuna kitu ambacho Mungu anafanya na kwamba uamini huo ndio uzima wa milele. Endelea. Naye
Kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote.
Na Bwana imeandikwa kwa herufi gani? Kubwa yote, si ndio? Bwana inamaanisha Mungu. Bwana inamaanisha Mungu, David. Mungu amechukua uovu wako. Uovu ni ile umetenda kinyume na amri za Mungu. Amri inasema usizini, umezini kwa kuangalia, umezini kwa moyo. Amri inasema usiibe, umeiba. Amri inasema usidanganye, umedanganya. Hayo maovu yote Mungu alichukua David. David, Mungu alichukua maovu yako yote. Unafaa uamini. Imani ni kuwa na uhakika bayana ya mambo ambayo hayaonekani, lakini unakuwa na uhakika kwamba Mungu alichukua maovu yako yote. Maovu yako yote Mungu alichukua akaeka kwa Yesu Kristo. Unasema so maovu yale umetenda, uzima wa milele ni kumjua Mungu wa kweli na Yesu Kristo aliye mtuma. David, Mungu anataka uamini. Mwambie Mungu akuongeleshe, mwambie Mungu akupatie ufunuo. Yeah. Tegea tena sisi sote.
Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote.
Yeah, sisi sote kama kondoo tumepotea. Kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe. Kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe. Naye Bwana aliweka juu yake, aliweka juu yake David, naye Bwana aliweka juu yake maovu yetu sisi sote. Maovu yako yote Mungu alichukua akaweka juu ya nani? Ya Yesu Kristo. Maovu yako yote David, Mungu amechukua akaweka juu ya Yesu Kristo. Hakubakisha hata moja. Kwa sababu Mungu anakupenda. Mungu aliupenda ulimwengu, Mungu alikupenda David hata akamtoa Yesu Kristo. Yesu Mungu amemtoa na akachukua maovu yako yote akaweka kwa Yesu, kwa sababu Yesu ni sadaka ya dhambi. Yesu anavaa kiatu cha mbuzi jike. Yesu anachukua kile kiatu cha mbuzi jike cha mambo ya Walawi David 4 mstari wa 27 na 28. Yesu anaingia hapo kubeba dhambi za David. Uzima wa milele ni kujua kile ambacho Mungu ametoa kwa David na David anafahamu nini kikekwa kwa Yesu Kristo. Uzima wa milele ni kukubaliana na neno la Mungu. Uzima wa milele ni kukubali kwamba Mungu ametoa maovu yako yote David akaweka kwa Yesu Kristo. Mungu akuhesabii maovu kwa sababu naamini kwamba ametoa akaweka kwa Yesu Kristo. Na huo ndio uzima wa milele. Naweza soma Yohana 1:29. Uzima wa milele ni kujua kila ambacho Yesu Kristo amechukua David. Uzima wa milele ni kujua kila ambacho Mungu ameweka kwa Yesu Kristo. Yoyote atakayemwamini Yesu asipotee bali awe na uzima wa milele. Uzima wa milele ni kutambua kile kazi ambayo Mungu amefanya. Amefanyia moyo wako. Amefanyia moyo wako. Na kile ambacho Yesu alikibeba dhambi zako. Ni kutambua na kukubaliana na kuamini. Huo ndio uzima wa milele. Yohana 1:29.
Nasema siku ya pili yake akamwona Yesu anakuja kwake,
Siku ya pili yake Yohana anamwona Yesu anakuja kwake.
akasema,
Yohana anakuambia David, Yohana anasema, Yohana anaambia ulimwengu David, Yohana anasema David, David, David. Yohana anasema hivyo. Anakuambia tazama. Endelea.
tazama mwana wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Si hivyo, rejelea tena Yohana 3 mstari wa 16. Samani. Yohana 1:29, rejelea tena.
Siku ya pili yake
Siku ya pili yake
Yesu anakuja kwake,
Yesu anaenda kwa Yohana.
akasema,
Yohana anasema, Yohana anakuambia wewe David. Yohana akasema
tazama mwana kondoo.
tazama, tazama Walikuwa wanatazama mbuzi jike na walikuwa wanasamehewa dhambi mbele za Mungu, David. Na Mungu alikuwa anasema hii iko sawa, wanasamehewa dhambi kwa kivuli. Katika Agano Jipya Yohana anamwona Yesu anakuja, Yohana anasema, David, tazama mwana kondoo, mwana kondoo.
Mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Yes, mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Ulimwengu ni David. Ulimwengu ni ule moyo ambao Mungu alipenda kwa David. Yesu ameichukua. Baki hapo hapo tu. Nitasoma Warumi. Baki hapo kwa Yohana, nitasoma Warumi. Ni dhambi gani hii David ambayo Mungu anaiongelea? Warumi 5 mstari wa 12. Kwa hiyo kama vile dhambi ilivyoingia ulimwenguni. Sawa sawa David. Kwa hiyo kama vile dhambi ilivyoingia ulimwenguni, dhambi iliingia kwa moyo wa David, dhambi iliingia kwa moyo wa mwanadamu kupitia mtu mmoja. Ona mali dhambi iliingia. Dhambi iliingia ulimwenguni kwa moyo wa David. Mungu anasema kwa hiyo kama vile dhambi iliingia, dhambi iliingia ulimwenguni, dhambi iliingia kwa moyo wa David. Dhambi iliingia ulimwenguni kupitia mtu mmoja. Sawa sawa. Nani ni ulimwengu? Moyo wako. So Biblia inasema dhambi iliingia kwa moyo wako David. Dhambi iliingia kwa moyo wako. Dhambi ilipoingia katika moyo wako, ulimwengu. Kwa hiyo kama vile dhambi ilivyoingia ulimwenguni kupitia mtu mmoja, ulimwenguni. Baki hapo hapo. Dhambi iliingia wapi? Ulimwenguni na mtu mmoja. Baki hapo hapo. Nitasoma Yohana 3 mstari wa 16. Hebu tutembee na ulimwenguni. Baada ya dhambi kuingia ulimwenguni kupitia mtu mmoja, huu ulimwengu. Mungu anaongea tena kwa Yohana 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. So mahali dhambi imeingia kwa ulimwengu, Mungu anasema aliupenda huo ulimwengu, ambao ulimwengu ni moyo wa David. Yaani David ndani ya moyo wake kukaingia dhambi kupitia baba anaitwa Adam, alafu Mungu akaupenda ulimwengu, Mungu akapenda moyo wa David, alafu akamtoa Yesu kama sadaka ya dhambi. Akachukua dhambi iliyoingia kwa David, maovu, akaweka kwa nani? Yesu Kristo. Natumai tumeelewa mahali tunaelekea. Nitarejelea tena. Tumesoma Warumi 5 mstari wa 12. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni. Kwa hiyo kupitia mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni. Dhambi iliingia ulimwenguni kupitia mtu mmoja. Ulimwenguni, ulimwenguni, ulimwenguni dhambi iliingia. Yohana 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Mali dhambi iliingia, Mungu alipenda huo moyo, ulimwengu Mungu akaupenda. Nini imeingia ulimwenguni? Dhambi kupitia mtu. So Mungu akapenda huo ulimwengu, Mungu akaupenda. Alafu Mungu akamtoa mwanawe wa kipekee ambao ni sadaka ya dhambi. Akachukua maovu akaweka kwa mwanawe wa kipekee. Akachukua dhambi akaiweka kwa mwanawe wa kipekee, ili uamini upate uzima wa milele. So utasoma sasa Yohana 1:29.
Nasema siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Yes, akasema tazama, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu.
Waelewa hizi vitabu tatu? Kitabu cha kwanza ni Warumi 5 mstari wa 12, dhambi kwa Adam iliingia kwa ulimwengu. Yohana 3:16, Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa Yesu. Yohana 1:29, Yesu akaichukua ile dhambi iliyoingia kwa ulimwengu. Ulimwengu ambao ni moyo wako ukabaki hauna nini? Hauna dhambi. Hiyo ndio inaongelea. Hiyo ndio Mungu anaongelea, David, tafadhali. Hiyo ndio Mungu anaongelea. Na anakuambia imani ni kuwa na uhakika. Ni bayana ya mambo ambayo yanayotarajiwa lakini hayaonekani. So inafaa uwe na uhakika na hizi vitabu vitatu. Warumi 5 mstari wa 12, dhambi imeingia kwa moyo wako, imeingia kwa ulimwengu. Yohana 3 mstari wa 16, Mungu akaupenda ulimwengu, akakupenda. Yohana 1:29, Yesu mwana kondoo wa Mungu akaiondoa ile dhambi ambayo ilikuwa imeingia kwa ulimwengu. Adam amekupatia dhambi. Shika hii. Uko na hiyo sasa, ni mfano wa dhambi. Adam amekupatia dhambi, so uko nayo. Yes, Mungu amekupenda. Yohana 3:16. Mungu amekupenda, amemtoa Yesu Kristo. Yesu amekuja, amechukua ile dhambi ambayo Adam aliweka kwa nini? Ulimwengu. So ulimwengu unabaki hauna dhambi. Hauna dhambi kwa sababu Kristo, Adam alipoiweka ulimwenguni, Mungu alimpenda ulimwengu. Mungu alipokupenda ulimwengu, Mungu akamtuma Yesu. Mungu akachukua maovu akaweka kwa Yesu, dhambi akaweka kwa Yesu. Yohana akainuka akikwambia sasa, mtazame mwana kondoo wa Mungu ambaye ni Yesu, anachukua hiyo dhambi yako ambayo iko kwa moyo ambayo inakupeleka jehanamu. Yesu aliichukua. Na huo ndio upendo, David. Uzima wa milele ni nini? Ni kumjua Mungu wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma, kujua ile kazi ambayo Mungu alikufanyia na kuiamini. Angalia Yohana 1:29.
Siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Rejelea tena.
Siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Ya siku iliyofuata Yohana alimuona Yesu akimjia. Yohana alimuona Yesu akimjia. Yohana akasema, tazama. Yohana anakuambia tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae, aichukuae, aichukuae dhambi ya ulimwengu. Yesu akaichukua. Yesu akaichukua, David. Yesu alipoichukua, David, aliweka kwa mwili wake. Yesu akaiweka kwa mwili wake. Yesu aliweka kwa mwili wake, David. Angalia waraka wa Petro, First Peter 2:24. Yesu aliondoa kwa moyo wako. Yesu aliondoa, Mungu aliondoa maovu yako yote, na uzima wa milele ni kumjua Mungu aliyekuondolea dhambi na Yesu Kristo aliyemtuma, aliyemwaga damu yake na mauti yake ili zioshwe, ili zioshwe kwa Roho Mtakatifu ambao ni uzima wa milele. Amini David. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu. Nani alichukua?
Yesu.
Yesu. Yesu alichukua, David. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu. Dhambi zako zilichukuliwa na nani? Na Yesu Kristo. Yeye mwenyewe alichukua. Na hiyo ndio kuwa huru. Imani ni bayana, imani ni kuwa na uhakika.
Mambo ambayo hayaonekani lakini uko na uhakika kwamba yalitendeka. Yesu alichukua ili uishi maisha masafi, ili uishi maisha matakatifu. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi za David. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi za David. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi za David katika mwili wake juu ya mti ambao ni msalabani, ili tufe kwa mambo ya dhambi, bali tuishi katika haki. Bali tuishi katika haki. Kwa kupigwa kwake. Nani alikuwa anampiga Yesu? Mungu ndo alikuwa anampiga Yesu. Kwa nini anapiga dhambi zako ambazo zimekuwa kwa Yesu Kristo? So kwa kupigwa kwa Yesu Kristo, kwa kupigwa kwa dhambi zako zote, maovu yako yote kwa mwili wa Yesu Kristo, nyinyi mumeponywa. Hivyo ndio Mungu anasema, kwa kupigwa kwa Yesu Kristo. Waraka wa kwanza wa Petro 2 mstari wa 24, yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu, alizichukua dhambi za David. Yesu mwenyewe alizichukua dhambi za David zote, kwa sababu Mungu ndo aliziweka zote. Yesu alibeba katika mwili wake. Kwa mwili wa Yesu dhambi zako zilikaa, kwa mwili wa Yesu dhambi zako zilibebwa, akazipeleka juu ya mti ili tufe kwa mambo ya dhambi, ili David afe kwa mambo ya dhambi, bali tuishi katika haki. Kwa kupigwa kwake, kwa kupigwa kwake wewe umepona. Kumbuka dhambi ni ugonjwa. Mungu anasema kwa kupigwa kwa Yesu Kristo wewe umepona. David, inafaa uweke imani. Mungu akupatie imani. Akupatie imani. Imani huja kwa kusikia. Imani chanzo chake ni kusikia, na ndani ya kusikia ndo kuna wokovu. Kila ambacho unakisikia ni neno, na uwe na uhakika nacho kwamba Yesu alibeba dhambi zako kwa mwili wake. Mungu alimbebesha Yesu maovu yako na dhambi zako Yesu alizibeba. Mungu alimtwika Yesu huzuni zako, makosa yako, uovu wako, uchafu wako, Yesu aliwekewa juu yake David. Yesu akaziweka kwa mwili wake, akaenda msalabani. Msalabani Mungu akawa anazihukumu. Warumi 8, mali dhambi zako zilipigwa. Mali dhambi zako zilipigwa. Imani ni kuwa na uhakika David. Imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana, mambo yanayotarajiwa. Imani ni kuwa na uhakika bayana ya mambo ambayo hayaonekani lakini yanayotarajiwa. So Yesu alipeleka dhambi zako msalabani, Mungu akazihukumu. Warumi 8 mstari wa 3, Mungu akazihukumu. Warumi 8 mstari wa 3, dhambi zako zilikuwa zinapigwa, zinapigwa kwa mwili wa Yesu Kristo, zinapigwa dhambi zako, uzinzi, chuki, uovu, usherati, hasira, kiburi, faraka, chuki, zozote zile, kutamani, zote zilikuwa zinapigwa. Yesu alikuwa anaumizwa, akipigwa ni dhambi zako zinapigwa, zinapigwa. Mungu ndo alikuwa anazipiga, anazihukumu, anazihukumu. Akizipiga damu inamwagika. So zile dhambi zako ambazo zimekuwa kwa Yesu Kristo, zangu ambazo zimekuwa kwa Yesu Kristo, maovu yako yote yamekuwa kwa Yesu Kristo. Yesu akipigwa ni uovu unapigwa kwa Yesu Kristo. Damu ikimwagika, uovu wako unaoshwa na damu ya Yesu Kristo, zinaondolewa, unabaki msafi mbele za Bwana. Waweza soma Warumi 8 mstari wa 3.
Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu
Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa maana ilivyokuwa dhaifu
kwa sababu ya mwili,
kwa sababu ya mwili,
Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi,
Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe, mwanawe mwenyewe
katika mfano wa mwili ulio wa dhambi,
katika mfano wa mwili ulio wa dhambi.
na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili,
Na kwa sababu ya dhambi, dhambi ya nani? Kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya hiyo dhambi imewekwa kwa Yesu. Mungu alihukumu hiyo dhambi yote. Mungu alihukumu hiyo dhambi yote yako kwa mwili wa Yesu Kristo. Dhambi zako zote Mungu aliziweka kwa Yesu na akazihukumu.
Na alipokuwa akizihukumu, alikuwa anazihukumu kwa misumari, alikuwa anazihukumu kwa mijeledi, alikuwa anazihukumu kwa makofi, alikuwa anazihukumu kwa kuvutwa ndevu. Mungu alikuwa anazihukumu kwa kofia ya miba. Dhambi zako zilikuwa zinahukumiwa, zangu zinahukumiwa kwa mwili wa Yesu Kristo. Na Yesu alikuwa anamwaga damu. So zikipigwa misumari, Yesu akipigwa misumari, damu inamwagika, dhambi inaoshwa. Yesu akipigwa mijeledi, damu inamwagika, dhambi inaoshwa. Zako zote zilioshwa ndani ya damu ya Yesu Kristo. Kuwa na imani. Imani ni kuwa na uhakika. Imani ni mambo ambayo huyaoni, lakini unapoyasikia unayaamini na unakubaliana nayo kwamba dhambi zako zote zilioshwa kwa kumwagika kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu ilimwagika. Ilimwagika ili nioshwe, na mpaka leo nimeoshwa. Na Mungu anakuita David uamini, na yote ambaye anasikia pia aamini kwamba damu ya Yesu Kristo ilimwagika ili dhambi zake zote zioshwe, asiishi tena maisha ya dhambi, aishi maisha ya haki ndani ya Kristo Yesu. Zote, chuki ilioshwa, fitina ilioshwa, hasira ilioshwa, faraka ilioshwa, uzinzi ilioshwa, masturbation ilioshwa, dhambi uliorithi kutoka kwa Adam ilioshwa kabisa na damu ya Yesu Kristo. Ilioshwa, ilioshwa. Yesu alipewa damu, si eti aishie, aishi nayo. Venye watu wanapenda wale matunda ili wawe na damu nyingi. Yesu alipewa damu ili aje aimwage David. Yesu anapewa damu aje aimwage ili dhambi zako zioshwe. Mimi niko na upungufu wa damu. Niko na upungufu wa damu. Muda unafika kichwa kinaniuma. So huwa nataka sana nile vitu vizuri venye wanaelezwa, matunda mabichi. Najaribu natumia nguvu nyingi kweli, najaribu sana nile vitu ambavyo vitaeka damu yangu. Waelewa? Lakini kuna kitu Mungu anataka uelewe. Nala vitu ili viweze kuweka damu yangu, ili damu yangu ibaki katika mwili. Sitaki damu yangu ishe. Sawa sawa. Lakini Yesu alipewa damu ili aje kuimwaga. Yesu hataki kula beetroot, hataki kula vitu vizuri vizuri ili damu yake ibaki kwa mwili wake kama mimi ambaye ni mbinafsi. Yesu alipewa damu David ili aje kuimwaga, ili dhambi zako na zangu zioshwe. Mungu anakuambia amini damu ya Yesu Kristo, dhambi zako zitaoshwa. Yeye ndiyo njia, uzima wa milele. Mungu alimtoa Yesu ili upate uzima wa milele, na uzima wa milele ni kumjua Mungu wa kweli na Yesu Kristo, Mungu aliyemtuma. Yesu alipewa damu isibaki kwa mwili wake ili aje kuimwaga. Sisi wote tuko na damu, tunajaribu tule matunda mazuri, damu yetu isiishe, ibaki kwa mwili wetu. Tunajaribu ibaki katika mwili wetu. Lakini Yesu alipewa damu ili aje kuimwaga. Kwa kusudi ya yeye kupewa damu ni aje kuosha dhambi zako zote ndani ya damu yake, aje kuziosha. Uzinzi wako uko wapi? Aioshe. Na misumari ikiwa inapiga mikono, inapiga miguu, mijeledi inapiga mwili wake mzima, kofia ya miiba inawekwa kwa kichwa kwa sababu ya mawazo yako mabaya. Yesu anamwaga damu yake. Alipewa damu ili aimwage. Sisi tunapewa damu ili tuhifadhi. David, nafaa uone hivi. Kuna watu hawataki kutoa damu. Hata wakiambiwa njoo, njoo donate damu, anasema hawataki. Wanataka kuhifadhi damu zao. Lakini David, Yesu hakuwa na ubinafsi. Itakuwa hasara usimwamini Kristo na damu yake aliyopewa akaimwaga. Itakuwa hasara. Manake alipewa akasema nitaosha dhambi za David, na Yesu akamwaga damu yake. Mungu akipiga dhambi zako kwa mwili wa Yesu Kristo. Kumjua Mungu ni kuamini kwamba amepiga dhambi zako kwa Yesu Kristo, na kuamini Yesu Kristo, kumjua Yesu Kristo ni kuamini damu yake ilimwagika ikaosha dhambi zako zote, kuanzia ya Adam mpaka zile zote ambazo umetenda kinyume na amri za Bwana. Na kuwa na uhakika, na kuwa na uhakika. So Yesu aliyemwaga damu, kwa nini alimwaga damu? Ufunuo 1 mstari wa 5. Ufunuo 1 mstari wa 5, nitasoma alafu utasoma. Na kutoka kwa Yesu Kristo ambaye ni yule shahidi mwaminifu, mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu, Mtawala wa wafalme wa dunia. Kwake yeye aliyetupenda na ambaye ametuweka huru. Inasema ametuweka huru, amekuweka huru kutoka dhambi zetu kwa damu yake. Tarejelea tena hii sentence ya mwisho. Kwake yeye anayetupenda na ambaye ametuweka huru, amekuweka huru, ameniweka huru kutoka dhambi zetu kwa damu yake. Yaani akimwaga damu, hiyo damu ilikuwa inaosha dhambi zako na inakuweka huru. Nafaa uamini hii. Imani huja kwa kusikia. Hiyo ndio kazi ya damu ya Yesu Kristo. Uzima wa milele ni kumjua Mungu wa kweli na Yesu Kristo, kumjua kwamba damu yake ilimwagika ili akuweke huru. Unaweza soma Biblia yako tafadhali?
Ufunuo Yohana 1 mstari wa 5 nasema, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza waliokufa, na mkuu wa wafalme wa dunia. Yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake.
Rejelea tena, yeye atupendaye.
Yeye atupendaye
Yeye atupendaye. Yesu anakupenda? Yeye atupendaye. Yeye atupendaye. Yeye akupendaye. Yesu anayempenda David. Yeye atupendaye. Endelea.
na kutuosha dhambi zetu
Na kutuosha. Na kutuosha. Na kutuosha.
katika damu yake.
Na kutuosha dhambi zetu katika damu. So dhambi zako, Yesu anakupenda, Yesu ananipenda, Yesu anatupenda, akabeba dhambi zako. Na Mungu alipozihukumu dhambi zako na zangu kwa mwili wa Yesu Kristo, na uovu pia, na makosa pia, na uasi pia, Mungu alipozihukumu damu ya Yesu Kristo ilimwagika. Na Yesu anasema aliziosha dhambi zako kwa damu yake. Na anatangaza uko huru. Kiangalia Mathayo 26:28. Mathayo 26 nitasoma alafu utasoma. Mathayo 26:28.
Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Rejelea tena.
Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano
Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano
imwagikayo kwa ajili ya wengi na ondoleo la dhambi.
imwagikayo. Yesu anasema damu yake inamwagika, imwagikayo. Imwagikayo kwa ajili ya wengi. Imwagikayo kwa ajili ya wengi. Hivyo ndo Mungu anasema damu yake ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Damu yake inafanya nini? Inamwagika. Inamwagika kwa ajili ya wengi wapate ondoleo la dhambi. So damu ya Yesu ilimwagika. Yesu anasema alikupenda kwa ufunuo, na kwa sababu anakupenda alimwaga damu yake. Damu yake alimwaga, na dhambi zako zikaoshwa kwa damu ya Yesu Kristo. Hivyo ndio Mungu anasema. Anasema na hapa anasema hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Je, uko katika hawa wengi? Uko katika hawa wengi? Yesu, unafaa uamini katika hawa wengi David uko hapo. Hii ndiyo damu yangu ya agano, Yesu anasema, imwagikayo kwa ajili ya David. Imwagikayo kwa ajili ya David.
Imwagikayo kwa ajili ya wengi. David, uko hapo kwa wengi, kwa ondoleo la dhambi. Damu ya Yesu Kristo ilimwagika ili upate ondoleo la dhambi. Si inafaa uamini. Hiyo ndio imani. Na Yesu akafa pia. Kwa nini alikufa pia? Yesu ameosha baada ya kuosha dhambi zako zote na damu yake na kukuweka huru mbali na dhambi na kutuweka huru mbali na dhambi. Yesu alikufa pia. So one, dhambi zako zimeoshwa kabisa kwa damu ya Yesu Kristo. Dhambi zako zimeoshwa. Amini. Amini. Hata ukifa leo, hiyo umeamini. Na ingia paradiso. Sisi ufe leo, lakini natoa mfano. Mungu anataka uamini. Uamini. Yaani hiyo ndio njia peke yake. Amini kile ambacho unakisikia, ndani yake kuna wokovu. Amini. Hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Msalabani Yesu alimwaga damu, kwa Herode alimwaga damu, kwa Pilato alimwaga damu, Yerusalemu mpaka Golgotha alimwaga damu. Hiyo damu ilimwagika, ilikuwa inaosha dhambi zako, ilikuwa inaosha dhambi zangu. Dhambi zako zilikuwa zinaoshwa na zilioshwa. So dhambi zako zilikuwa zimeoshwa. Msalabani Yesu alikufa. Baada ya kuosha dhambi zako kwa damu yake alikufa. Warumi 6, Warumi 6 mstari wa 23. Umeelewa? Lakini baada ya Yesu kumwaga damu yake, kwa nini alimwaga damu?
Ili ondoleo la dhambi, dhambi zetu zioshwe.
Ili dhambi zetu zioshwe, na yako iko hapo. Na alipomwaga damu, unaamini dhambi zako zilioshwa? Unaamini ndani ya moyo wako? Pia baada ya kuosha dhambi alikufa. So Warumi 6, waelekea kumaliza. Warumi 6:23, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. So mara kwanza amemwaga damu akosha dhambi zako zote mbele za Mungu. Akosha dhambi zako zote. Mara ya pili sasa, mshahara wa dhambi ni mauti. Yesu anakufa sasa. Sawa? Amemwaga damu, dhambi zako zimefanya nini? Zangu na zako zimeoshwa. Mara pili lazima afe. Yesu akifa ni mshahara wa zile deni zako za dhambi na zangu za dhambi na za ulimwengu zipate kulipa. Akishamwaga damu yake, aliosha dhambi zako na akakaa msalabani. Alipokufa, deni lako la dhambi lilifanya nini? Lililipwa. So one ni kuosha dhambi, zilioshwa kwa damu yake. Two ni kufa ili deni lako la dhambi lifanye nini? Lilipwe. So dhambi zako zilioshwa na deni lako la dhambi lililipwa kwa mauti ya Yesu Kristo. Wakolosai, mauti yake baada ya kulipa dhambi yako, baada ya kulipa dhambi yako, baada ya kulipa dhambi ya ulimwengu, dhambi yangu na mauti yake, alikufa deni lako lilipwe. Na alipokufa, mimi sijamaliza samani, alipokufa matokeo ya kifo chake ni nini? Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Na malizia Warumi 6:23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, baada ya kulipa deni la dhambi kwa mauti yake, bali karama
Bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
baada tu ya kulipa deni letu la dhambi, baada ya kulipa deni lako la dhambi kwa mauti yake, Yesu alikufa. David alikufa ndio deni lako la dhambi lilipwe, ili uwe na uzima wa milele. Wakolosai, matunda kile ambacho alikupatia katika mauti yake alinipatia, na ifaa uamini David kwa mauti ya Yesu Kristo. Wakolosai 1 kuanzia soma 22.
Kolosai 1:22 nasema, katika mwili wa nyama yake
Katika mwili wa nyama yake, mwili wa nani?
Yesu Kristo,
Mwili wa Yesu Kristo.
kwa kufa kwake ili
Kwa
kwake
kufa kwake nani?
Yesu,
Yesu Kristo.
ili awalete ninyi
Ili so kwa kufa kwa Yesu Kristo deni lako la dhambi limelipwa. Ili Yesu anakufa, deni la David na la ulimwengu lilipwe. Kwa nini?
mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama.
Ili awalete nyinyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama. So Yesu alikufa, deni lako samani. Yesu alimwaga damu, dhambi zako zikafanya nini? Zikaoshwa. Yesu akafa, deni lako la dhambi likalipwa, ili upelekwe mbele za Mungu ukiwa mtakatifu. Mtakatifu.
Mtakatifu wasio na mawaa wala lawama.
Ya mtakatifu bila mawaa. Mawaa ni kama doa. Hapa aliiba, yaondolewa. Hapa inaondolewa. Hapa alifanya makosa, inaondolewa. Bila mtakatifu ni bila deni la dhambi, bila dhambi katika moyo na katika mwili, imehukumiwa, imelipwa kwa mauti ya Yesu Kristo, gharama imelipwa. Kufa kwake uwe bila mawaa, bila doa, bila doa, yani bila accusation. Zile accusation zote Yesu alikufa zikalipwa completely, bila mawaa wala lawama, yani msafi completely. Tutamalizia na yoyo Warumi. Na alipofufuka unafaa uamini kwamba Warumi 5, samani Warumi 4:25, Warumi 4:25.
Warumi 4:25 nasema, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki.
Rejelea tena.
Warumi 4:25 nasema, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu
Yesu alitolewa kwa ajili ya makosa yako. Haijaandikwa tu, Mungu anataka uchanganye na imani. Yale makosa yako yote umetenda David, Yesu alitolewa. So Yesu alitolewa kwa ajili ya makosa yako. Next.
na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki.
Ya Yesu alifufuliwa. Siku ya tatu Yesu baada ya kufa alizikwa, nawe ukazikwa. Siku ya tatu alifufuliwa. Alifufuliwa kutoka kwa kaburi ili upate kuhesabiwa haki. So Mungu anataka uamini ufufuo wa Yesu Kristo umekuhesabia haki. Si kwa matendo yako. Mungu anasema kwa tendo la kufufuliwa kwa Yesu umehesabiwa haki. Weza soma Warumi hiyo hiyo 4, weza soma mstari wa 6. Hapo hapo tu Warumi 4 mstari wa 6.
Kama vile Daudi aunenavyo, heri wake mtu yule ambaye Mungu amhesabia kuwa na haki pasipo matendo.
Yes. Tendo la Yesu kufufuka, wewe umehesabiwa haki. So tendo la Yesu kumwaga damu, dhambi zako zimeoshwa na zangu pia na za ulimwengu pia. Tendo la Yesu kufa ni deni lako la dhambi limelipwa, langu limelipwa, la ulimwengu mzima limelipwa. Ni kuamini, ni kutubu na kuamini, ni kuamini. Na kufufuka kwa Yesu Kristo, kwa tendo la kufufuka kwa Yesu Kristo umehesabiwa haki. Ndio maana Daudi anasema, heri Daudi pia alisema vivyo hivyo aliponena juu ya baraka za mtu ambaye Mungu humhesabia haki. Mungu anamhesabia haki pasipo matendo. Mungu anakuhesabia haki kwa tendo la Yesu Kristo. Yesu ametenda tendo la ufufuo. Yesu ametenda tendo la kumwaga damu. Yesu ametenda tendo la kufa ili uhesabiwe haki. Hiyo haki ndio inakupeleka mbinguni, ili ugeuke kutoka kwa uovu.
Ili usienende tena katika njia mbaya, bali uzidi kuamini ile kazi ambayo Yesu Kristo amekufanyia. Sasa tuamini tuone. Ee Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Mungu, Elisha aliomba ili servant wake apate kufunguliwa macho, apate kuona yale ambayo Elisha alikuwa anaona walipozingirwa na jeshi la Washamu la Syria. Ee Mungu, naomba ukamsaidie David Bwana. Ee Yesu Kristo, nalia tu kwa moyo Bwana, nenda ukamsaidie Bwana. Nenda ukafungue macho yake ya kiroho, nenda ukampatie ufunuo Bwana wa damu yako iliyomwagika na kuosha dhambi zake Bwana. Nenda ukampatie Bwana ufahamu na imani ya kuamini kwamba damu ya Yesu imemuosha dhambi zake zote na maovu yake yote mbele zako, kwamba mauti ya Yesu Kristo yamelipa deni lake la dhambi mbele zako Bwana. Mauti ya Yesu yamempeleka mbele za Bwana kuwa mtakatifu, na kufufuka kwa Yesu Kristo kumemfanya awe mwenye haki. Mungu, nakulilia Yesu Kristo, nenda ukamsaidie Bwana, msaidie ee Mungu, patie ufunuo Bwana wa kwamba yeye ndio ufunuo, samani yeye ndio ulimwengu. Patie ufunuo wa kwamba yeye ndio ulimwengu ambao uko katika Warumi 5 mstari wa 12, kwamba dhambi iliingia kwa moyo wake Bwana kupitia Adam. Mungu, patie ufunuo mpendwa huyu Bwana, mtoto huyu Bwana, wa kwamba ulimwengu huo Bwana Mungu kaupenda kwa Yohana 3 mstari wa 16. Na ulipoupenda ulijua ulimwengu utaangamia Bwana, hata ukamtoa mwanawe wa pekee Bwana ambaye ni Kristo Yesu. Mpatie ufunuo kwamba Yohana 1:29 Bwana Yesu akachukua hiyo dhambi iliyo katika ulimwengu akaenda nayo. Na unamuita sasa muamini Yesu apate uzima wa milele Bwana. Na ukasema uzima wa milele ni huu, ni kumjua Mungu wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Na kumwamini Bwana, msaidie aweze kuamini. Kutana naye, ongea naye Bwana. Mimi kama mwanadamu siwezi patiana wokovu Bwana. Sisi kama wanadamu Bwana hatuwezi patiana wokovu Bwana. Wokovu ni wa Bwana. Tafadhali Mungu hurumia. Huu muda ambao Bwana tumekuwa hapa, ili jasho ambalo limemwagika, hizi sauti Bwana ambazo zimekuwa zikifanya kazi, Mungu hurumia kazi zako ndani yetu Bwana. Tuhurumie Bwana, uokoe nafsi Bwana ya David na hata ya wengine wote Bwana, Moses Bwana, mke wa Morris Bwana, Lydia Mungu, Maithia na familia yake Bwana. Tuhurumie Bwana, saidie Bwana. Kwa damu hiyo hiyo Bwana, nenda ukaregeshe Juma Bwana, na ukamsimamishe Bwana. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba hata tukiamini. Amen. Sema neema. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, Father which in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thy is the kingdom, the power, and glory, and honor forever and ever. Amen.